JYC, leo tumekuja kukutembelea nyumbani kwako hapa Chalinze,
Naam. Oh, ndio ndio.
kuja kupata mawili matatu.
Ndio ndio.
Stori zimekuwa nyingi sana mitandaoni. Moja ya mtu ambaye walikuwa watu wanamzungumzia kipindi fulani, lakini akaja kuzima, anajiita Nabii Tito, ambaye kuna klipu zake zimesambaa nyingi, akionekana anamkosea heshima Mheshimiwa Rais na anamtukana kwelikweli na marais wengine waliopita, na anatukana baadhi ya maeneo ikiwemo Dodoma na sehemu za Ikulu, ikiwemo sehemu nyingine anagusa taasisi na sehemu za dola kubwa. Una kitu gani cha kusema kwa hichi kitu ambacho kinazungumziwa na huyu mtu anaojiita Nabii Tito?
Kwanza nakushukuru kwa sababu umesema anajiita. Yule sio nabii, anajiita. Alafu yule ana mental retardation, yani yule ni taira. Tito naona mlimuona mara ya kwanza wakati anakuja ni taira. Lakini kuna mtu lazima anambackup na utaira wake. Yaani alivyofyatu vile kuna mtu anambackup. Sasa huyo mtu anayembackup ndio huyo huyo mtu alikuwa anambackup Recho Dangwa. Naomba niwaambie, mkitaka kuona hii story, aliyekuwa anatukana matusi viongozi ya nguoni, matusi ya hovyo, matusi ya kijinga, alikuwa Recho Dangwa.
Kabisa.
Sasa Recho Dangwa kaona hizi harakati na wengine hazifai, ameamua kukaa kimya. Na najua nafuatilia ninyi waandishi kwamba wale watoto wengi waliokuwa wanatumika wameshaona hizi harakati hazifai, wanajitoa mmoja mmoja. Plus Recho Dangwa amekaa kimya. Sasa yule mtu aliyekuwa na mbackup Recho Dangwa akaona nimtafute nani ili aendelee kutukana matusi yale yale, kwa sababu ukiangalia anachotukana Tito, matusi yale yale ndio ambaye alikuwa anatukana Recho Dangwa. Sasa Tito ndiye amekuja na matusi yale yale ya nguoni, anamtukana Mheshimiwa Rais, anatukana viongozi wetu, anatukana kila mtu anayemwona. Lakini mkitaka kujua huyu mtu ni chizi, anajiita yeye ni nabii, anajiita yeye ni Isa bin Mariam, anajiita yeye ni Mungu, anajiita yeye amezaliwa wapi?
Kazaliwa, amezaliwa na mama mtoto kama
Kama Mariamu.
au Yesu.
Sasa ukimuona huyu mtu, manake anautukana Ukristo, anautukana Ukristo general, lakini anatukana Roman. Ukiona ametukana Roman, kataja kabisa Teki kawatukana, alafu anatukana dini zetu hizi zote, Uislamu.
Kataja kabisa.
Ni mtu wa hovyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa sitaki kumjadili huyu, nilikuwa nachoomba kwa sababu yupo, mimi naamini huyu Tito yupo nchini. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vilichukua hatua nzuri kumdhibiti Malisa. Unamkumbuka alikuwa anajiita mchungaji Malisa, sijui Dr. Malisa yule wa Arusha yule. Yule jamaa naye alitaka kuanza ufyatu huu wa Tito, vyombo vikamrescue. Kwa hiyo vyombo vyetu, kwa sababu waziri wa mambo ya ndani yupo, atanisikia huko au asiponisikia, wale wote ambao wanafanya kazi na waziri wa mambo ya ndani, ni vizuri vyombo vyetu vikachukua hatua. Moja, Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo ni jeshi la polisi likamtafuta huyu bwana ili asiende, kwa sababu haya matusi hayamuathiri rais, haya matusi hayaathiri viongozi.
Ndio.
Viongozi hawana shida kwa sababu wamelelewa kuishi na matusi, wameshatukana huko na wananchi. Kwa hiyo wenyewe wana haya matusi kwa sababu ni public, yanaathiri watoto wetu. Hivi unaelewa? Mimi ambacho nachukia, kitu nachochukia, hawa watu wa hovyo hawa. Mwake Tito huyu, ukimwona Tito matusi yake ni kama ya Heche. Yaani uwezo wa Tito ni kama wa Heche. Uwezo wa Recho Dangwa ni kama wa Heche. Hasa matusi wanayotukana kwenye mitandao kwa sababu yanaruka, ndugu yangu. Hii Tito ni content. Unajua watu hawajui. Sasa unajua mimi nilikuwa namwambia Heche. Yaani kundi la Simba alafu unakuta fisi. Huyu Tito amejitokeza, kwa hiyo ni content. Kuna watu wanatafuta hela, ni content hii. Haya matusi ni content. Sasa haya matusi yanapotembea maskini watoto wetu wako TikTok huko, watoto wetu wako Instagram huko, watoto wetu wako Facebook huko, wanaona matusi. Anatukana rais wa nchi, anatukana waziri mkuu, anatukana viongozi wa nchi. Watoto wetu tunawatengenezea picha moja mbaya sana ujue. Shida ndio hiyo. Shida sio hao viongozi. Hao viongozi hawa sio, hawana shida. Yaani Dr. Samia yeye hata umtukane hana shida. Shida ni hawa watoto hawa wa chini hawa. Tunatengeneza kizazi cha Gen Z cha hovyo. Ndugu yangu, hawa watoto hawa humu mtaani humu, Watu wanauza bangi humu, zipo mtaani. Sisi hatukuwahi kukutana na vitu kama hivyo tukiwa wadogo. Hasa haya mambo haya leo, zamani mimi nilikuwa nasimuliwa na mzee mmoja alikuwa anafanya BOT pale Bank Club Mtoni.
Ndio.
Anakuambia pale Dar es Salaam pale.
Ndio.
Anakuambia mimi nilikuwa nikitaka kunywa bia naletewa bia 5. Yaani wanachagua kabisa bia 5 za Mkapa, bia 5 za nani. Yaani viongozi wakubwa wana bia 5 tu. Lakini leo bia za kumwaga kila sehemu, makonyagi, manini, vurugu tu. Sasa leo tunalea watoto gani hao? Maana yake tunaenda kulea kizazi cha ovyo, kwa sababu makamu mwenyekiti wa chama taifa, makamu mwenyekiti anatukana matusi. Hawa watoto tunawaleaje hawa? Anatukana matusi ya ovyo. Anaongea kwa hasira, anatukana matusi, anatukana vyombo vya hawa watoto wanaona. Leo anajitokeza nabii, anajiita Nabii Tito. Anatukana matusi ya nguoni, matusi kila sehemu. Alafu tunamuona. Lazima wamchukue wamrescue kama walivyomrescue Malisa alivyokuwa ameanza kuchanganyikiwa. Wamweke pembeni ili maisha ya Tanzania yaendelee. Lakini nimekuambia yule aliyekuwa na backup Recho Dangwa ndiye ana backup huyu Tito. Kwa hiyo lazima vyombo vichukue maamuzi magumu, na Gwajima, dada Gwajima ambaye anashughulika na haya mambo achukue maamuzi wa mrescue huyu bwana na watu wake wote. Baadaye nafikiri akili itakaa sawa, kwa sababu kuna hospitali za Mirembe wanaweza wakamweka kama Malisa, akatulia, akapewa madawa, maisha yakaendelea, kwa sababu ni Mtanzania.
Bwana, umezungumzia kuhusu mtu ambaye alikuwa nyuma ya Recho Dangwa mpaka Recho Dangwa kurudi. Naona walikuwa wanamzushia habari kwamba amekufa, amekufa. Wameona kama story sio trend sasa, ndio maana wamekuja na hii ya Tito.
Yeah.
Unaonaje kuhusu hii uzushi ambao kuna anaambiwa Recho Dangwa amekufa na mpaka sasa hivi hamna taarifa za ukweli kwamba yupo hai au vipi?
No, Recho Dangwa hajafa. Ukitaka kuona trend, angalia trend ya hawa vijana. Angalia wale wakina Seleko, angalia wale wakina Mtanzania, angalia yule kijana Mkuria yule, alikuwa anajiita Trump. Angalia wote hawa na wengine wengi. Wameshagundua walichokuwa nakifanya ni upuuzi. Walichoma taifa letu. Wakajua sasa kuna malipo makubwa wanapewa.
Ndio.
Wakashindwa tarehe zilizokuwa zinatajwa, tarehe 9 Disemba, tarehe 25 mwezi wa kwanza, tarehe 7 mwezi wa 7, tarehe 8 mwezi wa 8, zote zimeshindwa. Kwa hiyo ndio maana unaona na wenyewe wamerudi nyuma.
Ndio.
Lakini sasa yule anayewa backup hao watu hao, yupo. Serikali ikitulia, yupo anayewa backup hao watu wa hovyo hao. Huyo mtu anayewa backup huyo ambaye ndio anatukana vyombo vya habari, huyo Heche. Labda nimtaje tu. Huyo Heche huyo anayetukana vyombo vya habari, anatukana michezo, anayetukana tasnia yoyote ya wanamuziki, wale wa miaka 30 sijui Bongo Flava.
Ndio.
Huyu mtu ndiye anamtumia Tito kutukana.
Ndio.
Ameshaona Recho Dangwa amejiweka pembeni na haya mambo. Kwa hiyo anamtumia Tito kutukana matusi. Ndio maana naambia huyu mtu ana laana, Heche ana laana ya babake. Heche mama yake juzi, waandishi wa habari, sio mimi, mama yake amemwambia utalaaniwa we kijana. Mama yake na Heche mwenyewe amekiri, mama yangu amenizuia. Hey. Maana yake huyu mtu kalaaniwa. Ndio maana angalia tone zao.
Kwa hiyo laana inamzunguka.
Tone zao siziangalie. Recho Dangwa alichokuwa anazungumza ndiye anazungumza Heche, hayo hayo matusi, ndiye alizungumza Marisa, ndiye anazungumza Nabii Tito. Hayo hayo. Manake hao watu ni wamoja, akili zao sio nzuri, wanalaana.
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 Wanalaana kabisa.
Heche analaana, Recho Dangwa analaana, japo sasa hivi amejitoa, tunashukuru, ameona ni upuuzi. Huyu Nabii Tito analaana, ila Nabii Tito wamchukue mweke Mirembe, akili itarudi.
Akili itarudi.